Jenga afya, tokomeza umaskini. Basi ninaomba niwapongeze sana wawekezaji wa JATU. Mimi kutoka Benki ya Maendeleo ya TIB tunawapongeza actually uongozi kwa wazo zuri na wawekezaji mmoja mmoja. Sasa kwa kifupi sana nisipoteze, maana nimepewa dakika 3, naomba nimkaribishe mwenzangu aweze kutoa summary kidogo ya jinsi ambavyo tunaweza kuwasupport wakulima kwa chain ya kutoka kulima, chain yote marketing. Kwa kifupi sana dakika 2, naomba nimkaribishe mwenzangu aweze kusema machache. Asanteni.
Kama nilivyoelekezwa niweze kutoa kwa kifupi sana au highlight juu ya namna gani sisi kama Benki ya Maendeleo TIB tunaweza tukawa tuna msaada hasa katika kuinua hili gurudumu la JATU. Kama benki ya TIB tuna ratibu ama tunaendesha na kusimamia mfuko wa dirisha la kilimo, ambapo kwa mfuko huu unaweza kutoa msaada ama unatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo ama wakulima wakubwa na wakati na taasisi za kifedha katika kusaidia uendeshaji wa shughuli za kilimo. Mfano mzuri kwa mwaka huu, kwa sababu TIB ni benki ya serikali na tunasimamia mfuko wa kilimo ambao sio tu kilimo peke yake bali kilimo, mifugo na uvuvi, kama ilivyo kauli mbiu ya nane nane mwaka huu, kwamba katika mikopo hiyo JATU inaingiaje hapo? Cha kwanza, JATU inaingia kama kupitia SACCOS yake, kwa sababu moja kati ya wanufaika wa mfuko huu ni SACCOS, na JATU pia ni sehemu ya SACCOS, na pia JATU ni kampuni, inaingia pia kwenye makampuni. Lakini pia kwenye hiyo mikopo tunatoa riba ndogo sana, riba ya kizalendo tunaweza tukaita, ambao huwezi kuipata kwa benki nyingine zozote zile, 5% tu, kwamba kama tukija kwetu utapata mkopo kwa 5% tu. Kama hiyo haitoshi, sisi kama TIB tutakuwezesha, kwa sababu hapo tumeona kwamba kuna wawezeshaji wanaweza wakachelewa. Sisi tunatoa working capital ambao na yenyewe ni kwa riba ndogo sana.
Makofi mengi kwa benki ya TIB. Hawa ni baadhi ya wadau ambao tunafanya nao kazi na tunaamini baada ya hapa tufikishie salamu kwa mkurugenzi. Jumatatu tutakuwa mlangoni kwako tujue mambo yanaendaje. Lakini pia tuna watu wa SAGCOT, naomba naye kwa kifupi aweze kusema. Huyu mdau tulishakuwa naye, nadhani alikuwa na mwakilishi tulivyokuwa shambani Kiteto. Nadhani ni wadau wazuri, tutafanya nao kazi. Karibu.
Nawashukuru sana. Kwa jina naitwa John Kiaruzi. Mimi ndio katibu mtendaji mkuu wa mfuko wa SAGCOT Catalytic Trust Fund. Mfuko huu ulianzishwa na Mheshimiwa Rais Kikwete, ni wa ubia kati ya sekta binafsi, serikali, lakini na wakulima wadogo. Nia yake ni kuwaendeleza wakulima wadogo watoke kwenye umaskini kwa concept ya farming as a business. Sasa yako mengi ya kuongelea hapo, lakini leo niongelee moja tu ambalo nimelifurahisha, perhaps tutalifanyia kazi kwenye board, ni kwamba wakati JATU anajiandaa kuleta wakulima wengi, sisi tunaamini kwamba ukiingia kwenye stock exchange kila mtu potentially ni mkulima. Unajua watu wanafikiri wakulima mpaka uende ukashike jembe, wale ni vibarua. Mkulima ni mwenye hela, anawekeza, watu wakalime. Kwa hiyo mimi wanasema yule aliyeshika jembe kijijini, huyo simuhitaji mkulima, huyo ni kibarua tu, ameajiriwa shambani. Wanaolima ni wale wanaofaidika na mazao yanapouzwa, ambao ndio sisi wawekezaji. Sasa alivyoniambia nikasema, aha, kwa vile mnachukua ya mashamba huko vijijini, na mimi interest yangu ni kumtoa mkulima maskini kwenye umaskini, basi nitakuwa sehemu ya huu mfumo. Kazi yangu ziwe mbili tu, kama wenye kampuni wakinirudisha. Moja, wakati nyinyi walioko Dar es Salaam naenda kulima Kigoma, hilo shamba likipatikana Kigoma, na mimi nawabeba haya maskini walioko hapo hapo Kigoma waingie humo humo na nyinyi, kwa maana ya kuwa guarantee. Wale hawana pesa, mimi nitatoa pesa. Kwa hiyo mwanzoni walinikubalia kwamba sio tu walioko Dar es Salaam tu, lakini kwa maana hiyo pia Dar es Salaam Stock Exchange ina makorokoro yake mengi. Kwa hiyo tulikuwa tumekubaliana kwamba niombe board sisi tuwa guarantee ili muingie kule haraka, kwa maana ya kwamba wale wakulima wanaotaka kuingia kule tuwa guarantee sisi, ili wewe uwe na comfort kwamba nikiweka hela yangu JATU haipotei. Kwa hilo nafikiri tutaendelea kushirikiana na nawashukuru sana. Kikao chetu cha bodi ijao labda tutalitable alafu tutawapa majibu. Nashukuru sana.
Makofi mengi sana. Huyo ni baadhi ya mdau.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe mama mlezi, Mama Liwa. Amekuwa mama yetu muda mrefu sana sana, tangia 2016 pale ambapo tulikuwa tumevunjika kukata tamaa kabisa, lakini alikuwa anatuinua na ametuonyesha njia nyingi sana. Mama, kwa dakika chache naomba usalimie na kama una lolote, karibu.
Wawekezaji wakubwa wa JATU mpo? Hakika furaha nilionayo ni ya pekee kabisa. Lakini pamoja na muda mfupi, nadhani yako maneno ya msingi ambayo ningeweza nikazungumza, lakini katika nafasi ya mimi kama mwanachama, lakini vile vile nafasi kama mshauri wa vijana. Ni furaha kubwa iliyoje kwa kweli siku ya leo kuiona tena. Napenda kumrudishia Mungu utukufu kwa ajili hii. Hakika vijana hawa nilipowaona na ninapowaona sasa hivi, kwa kweli machozi ya furaha yananitoka. Ni mbegu ya haradali ambayo tuliipanda bila kukusudia, lakini leo hii yani ninayo furaha na najiona kwamba hata kula naona nimeshiba. Lakini ni mambo makubwa matatu ambayo ningeenda kuzungumzia, na kwa sababu nafasi yangu ingine pia ni kudili na vijana, ni upekee wa vijana hawa ambao kwanza ni fundisho kwetu sisi kama wazazi, lakini fundisho kwa vijana wengine waliopo. Na ni kitu ambacho nimekuwa nikizungumza kwa vijana kwa kiasi na mara nyingi. Vijana wetu wanaota nini? Wengi wanaota, lakini alichokiota Peter is the right ndoto. Majukumu yetu sisi kama wazazi katika kuwalea vijana wetu waweze kwenda kwenye vision walionayo. Hakika tunapoona kwamba nchi yetu inaingia katika uchumi wa kati sasa hivi na ipo katika uchumi wa kati, tafsiri yake kimatendo inawataka watu wa aina ya Peter. Sisi ni wazazi, tunao vijana pale nyumbani. Je, kijana wako ana tofauti na huyu? Lakini vijana hao waliojiunga pamoja kuleta fikra za pamoja wanatuamsha kwamba hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tu network. Ndugu zangu, umimi hautatufikisha mbali. Vijana hawa ni chachu tunaojivunia sisi kama serikali, tunaona hawa kama chachu na tumewashika mkono na hawakutuangusha. Tuwapigie makofi sana kwa nyama. Lakini eneo lingine ninalopenda kulizungumza ni hapa tulipo. Tayari tumeshaingia katika uchumi wa kati. Nakumbuka marehemu aliyefariki hivi karibu, rais wetu wa awamu ya tatu, alisema mtaji wa maskini ni nini? Sisi hakika si maskini, lakini nguvu za vijana. Tuna vijana zaidi ya milioni 16 sasa hivi, lakini wako wapi? Wanafanya nini na wanafikiria nini? Change of the mindset. Fikra zao zinafikiria nini? Wanaona nini? Wale wenzetu waumini wanajua kwa hakika wakati huu vijana wanaota au wanaona maono. Kijana wako anaona nini? Wewe unaona nini? Na ametueleza kwa bayana hapa anachokiona. Lazima tutoke huko. Uchumi huu tulioingia unataka tafsiri ya vitendo, na ni kutoka mtu mmoja mmoja. Wewe unaona nini na unachangia vipi? Mimi niwapongeze wanachama wenzangu. Mimi niliingia kwa vitendo na nimepata wazo alivyozungumza talk show, nitazungumza naye pembeni baadaye. Hakika kila mtu ana kitu cha contribute, kwa sababu yamkini ardhi ndipo kila kitu kilichopo. Tunarudi kwenye ardhi, lakini hazina iliyofichwa imefichwa kwenye ardhi. Ni wazo ambalo siku nyingi nilikuwa ninafikiria, lakini vijana hawa tukiwafuata hatutapotea. Labda na mwisho kabisa niseme wito wetu, wakati serikali tunafikiria ajira, hii ni ajira tosha. Hakuna familia ambayo haina ardhi. Kila ardhi ipo kwa kila sehemu, lakini tunaifanyia nini vijana? Tunazo stadi mbalimbali, lakini tunakosa uthubutu, tunakosa kitu kinachoitwa persistence katika maono yetu, na tunakosa action. Tuna ule ustaarabu wa ajira kama alivyozungumza, ajira rasmi. Lakini utajua leo kijana akisimama kama Peter hapa, katia suti yake safi, lakini kwenye clip tumeona akipita chini ya miba. Hakuna tambarari, ndugu zanguni.
Lazima vijana tuchukue hatua, na si kwa maneno tu. Usharubaro katika ulimwengu wa sasa hivi haupo. Kwa hiyo wito kwa vijana wetu hawa, wengi wamemaliza vyuo lakini wanakujia wanakuambia sina ajira. Hakika watasubiri ajira haitawafuata, lazima waifuate ajira ilipo. Tunachowapa sisi ni stadi za kuweza kuwa na uthubutu na kuweza kufanya kile wanachoweza kufanya. Sasa wito huko kwa watu wote, upbringing za vijana wetu mlio hapa nyumbani, msimchekelee, msiwachekelee vijana hawa wadogo wadogo ambao wamefanya mambo makubwa. Anza kule nyumbani kwako. Vijana hawa wameendelewa kwa maadili na kwa nidhamu, na ndio maana wamefika mahali hapa tulipo. Je, wa kwako yuko wapi? Yuko kwenye drugs au yuko wapi? Kwa hiyo angalia kwanza boriti kwenye jicho lako ili uweze kufikia mafanikio haya. Nitoe wito kwa vijana walio chuo kikuu wabadili fikra zao kuelekea kwenye ardhi kama wenzao waliofanya, kuunda makampuni. Mikakati ya serikali ni kuweka mazingira ya kuwawezesha vijana waweze kufanya hivyo. Taasisi zipo, wadau kama amesema hapa TIB wapo. Wewe unafanya nini nyumbani? Tukumbuke wajibu wako ni kusema unaifanyia nini serikali, sio serikali inakufanyia nini. Tutasubiri kwa muda mrefu kama tutakuwa na mtazamo huo, lakini kwa sababu tumeingia katika uchumi wa kati, jamani, tunaomba, mmekuwa mabalozi, tunaomba sana sana wengine waliopo huko wavunje ukimya, na uwanja mpana tumepewa, sio hapo kwako, zungumzia hata ulikozaliwa. Nina hakika wengi hapo mmetoka vijijini, Moshi, Arusha, sio Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimalizie kusema kwamba vijana hawa wamesimama katika msimamo wa serikali kutekeleza sera ya maendeleo ya vijana katika sekta ya kilimo, lakini ziko sekta kama alivyosema ambazo tunazihitaji. Madini, nadhani Laizer amemuona, sio mzee sana, na tumeambiwa hapa parachichi ni green gold. Kwa nini wewe hutumii fursa hiyo? Na fursa ya kwanza ni wewe mwenyewe uliotoka nyumbani ukakaa hapa, your first opportunity. Jitumie wewe mwenyewe kama fursa, ndio uone fursa nyingine. Tuna sekta ya utalii. Mimi nimeshukuru sana, kuna mtu tayari ameshaiona na ni kijana. Je, wewe uliye huko umeshazeeka? Basi mimi nimalizie, manake nikiweza kutumia muda mrefu sana, lakini kwa kweli niko very patient na vijana wa Tanzania, na hasa katika kubadili fikra zao na kuweza kuwa na uthubutu wa kufanya. Wadau wapo wamejieleza hapa na wengine hawakujieleza, lakini mwisho kitu ambacho ninadhani kitatutoa, wanasema umetoka, ni matumizi ya TEHAMA. Hakika nimeona mambo yote wameweka wazi, hakuna kupinda pinda. Accountability and transparency, which is a good governance. Wote tuitazame na hakika tuendelee kuwaombea vijana hawa, kampuni zije nyingi za utalii, za madini, tupate Malaiza, Laizer, Laizer. Thank you.
Makofi mengi sana kwa Mama Esther. Asante sana mama yetu mlezi. Huu ni mwanaharakati wa vijana, hajazeeka, msimuone hapo. Kwa bado yupo.